Tatu jamani.
Guarantee. Mkapa hiyo, sisi tunataka mechi zetu zote zipigwe kama zitakuwa Mkapa na wapi sijui.
Afu watu wamefurika pale.
Tapeleka hata nyingine Dodoma. Uwanja utakuwa tayari ushakamilika.
Dodoma si uwanja mpya.
Watu wamefurika.
Hata Arusha mwingine
Fresh.
Sasa
tapeleka eh.
Unagawagawa tu, sio zote Dar es Salaam.
Nagagawa tu eh.
nani anapiga ngoma ya ufunguzi?
Zote
Ngoma
Yani lakini hivi mnajua Jobu ana mipango mingi. Unajua tunaongelea mwaka 2027 na hapa tuko mwaka gani, Jobu?
Basi sawa, tumekubali. Mungu ajalie uhai.
2023.
Tuseme inshallah kwa sababu yani naona kama bado mbali. Of course ni karibu lakini ni mbali.
Ufunguzi tuwape. Sikiliza sasa, nagawanya. Ufunguzi tuwape Kenya. Mshindi wa tatu tuwape Uganda.
finali.
Fainali Bongo.
Jamani.
Sikia mtu kapata kulingana na nani? Kila mtu kapata.
Nafikiri katika kukaa kwenye hizi kamati za maandalizi natakiwa kuwa kuna busara, usikivu, usikilizano.
Kubwa mno.
Hapo ndo bado unapojikuta mnapigana lobby wenyewe kwa wenyewe, fainali nani?
Sema mimi cha msingi ninachokiona kikubwa ni kuandaa michuano. Hicho ndio kikubwa.
Bana, hapa cha msingi ni yule atakayejenga
Yes.
Sasa hii
uwanja mkali zaidi apewe dubwana.
Jobu, hebu tuache kidogo, unatuvuruga asubuhi asubuhi.
Huyo.
Kwani wewe leo amekula nini?
na tuenda mbele na turudisha nyuma.
Maulidi leo.
Tumsikize Karia kwanza.
Tuweze kushukuru serikali zetu tatu kwa kuweza kutusapoti mpaka hatua tuliofikia. Niwashukuru marais wetu watatu, lakini hususani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye akiwa kama mwanamke lakini ameungana na wenzake kutoa sapoti kwenye hii beach. Sisi tunarudi nyumbani, tunahakikisha kwamba tunajipanga kuhakikisha kwamba yote yale matarajio ya wenzetu yanatimizwa, lakini matarajio yetu pia yanatimizwa.
Unajua bwana, katika vitu vinafurahisha kwenye soka, FIFA na vyombo vyote vinavyosimamia soka hata ngazi ya Afrika kwa maana ya CAF huwa vinapinga kabisa serikali kuingilia masuala ya michezo.
Kabisa.
Lakini inapokuja swala la kuandaa michuano, mtu wa kwanza kuhusika ni serikali. Sijui umeelewa?
Lazima.
Umesikia Karia hapa anasema ni ushirikiano ambao marais wa nchi hizi wameutoa kuhakikisha wanaweka mazingira sawa kwa ajili ya sisi kupata uwenyeji.
Ya, tuongelea issue ya 4 years. Kwa miaka hii minne ujue kwenye issue za miundombinu nini. Mtu ujue kimtajia hivi miaka minne, Mungu atusaidie. Ni kweli miaka mingi. Sio masiara miaka minne. Lakini inapokuja issue ya maandalizi ni miaka michache sana ukifanya masiara.
Ndio.
Yaani fumba fumbua macho unaweza kushangaa saizi huko 2026 umetoka kushuhudia fainali za kombe la dunia, uko zako huko na excitement za kombe la dunia, fainali imepigwa, kombe la dunia imeisha, alafu mnaangaliana. Hey, kumbe 2027 hiyo hapo hiyo kesho. Kesho. Ulikuwa hujui au? Shughuli ndio kwa ni na hasa ukizingatia hapa katikati kuna mashindano mengi sana kimataifa, kwa sababu Januari tu kuna AFCON. Summer kuna Euro. 2025 kuna AFCON tena. 2026 kuna World Cup. Kwa unaona hakuna mwaka hapa ambao utakuwa umepita bure hivi.
Umepita bure.
Kwa hizo tournament kadi zinavyozidi kwenda, na hapo hapo katikati hapo ni between lazima kutakuwa na chani nyingine. Copa America. Kwa hiyo kuna kuwa na vitournament vinapita hapo Olympics sijui. Vipo vipo tu papa hapa.
Yeah.
Afu ghafla nafikiria, kumbe na mimi nina tournament ya kuandaa.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri of course Karia anajua, waziri anajua, wote wanajua kwamba ni baada tu ya ile bid pale kukubaliwa vile, wanajua ni kazi inatakiwa ianzie pale pale. Yaani kazi inatakiwa ianzie pale pale ili angalau hata wakati unaenda kushuhudia pengine fainali za kombe la dunia, wewe unashuhudia yani kuku ni miguu iko juu, una wasiwasi, unajua ikifika 2027 yani mimi kazi yangu tu watu tu kuja tu basi, kila kitu nimeshamaliza. Kwa hiyo nafikiri maandalizi ni kitu muhimu sana. Inaweza ikafikia stage alafu CAF wanakaa hivyo wanaangaliana, sasa ndio tumefanyaje? Hawa watu tumewapa nafasi ya kuandaa, mbona hawapo serious? Kwa sababu ukifanya hivyo, of course kuna nchi ujue ukiziamsha tu hivi bana, tuna emergency na tunaombeni mwakani muandae mashindano.
Wanaweza.
Wako tayari.
Wako tayari, yani unaweza kuwafuata sasa hivi Afrika Kusini, sijui Tunisia, Algeria, sijui Morocco, Misri, yani aina hizo mataifa namna hiyo. Ukiwashtua tu bana, mwakani fanyeni jambo, wanalifanya tu haraka haraka.
Yeah.
Kwa hiyo tusije tukafikia stage ambayo tutakuwa tunaangaliana hivi. Nafikiri nikiliongelea kwa taifa langu mimi, maandalizi tu sio issue labda ya miundombinu, sijui inakuwaje, logistics zote.
Kwangu mimi mpaka timu yenyewe yani inatakiwa kuanzia sasa jinsi gani tutavyo, kwa sababu wapo wachezaji hapa pengine ambao miaka 4 ijayo inawezekana nguvu tayari ikawa imeshakata. Na tunaanzaje kuandaa wachezaji wengine kuelekea 2027? Kwa sababu nafikiri kwanza tuanzie hapa ya mwakani and then tutakuwa tunafikiria 2025 tuna qualify vipi, lakini ile ambayo tunaandaa sisi, kwa sababu tumeshapata automatic qualification, kwa ambao tunaandaa sisi hatutakuwa tena na issue ya kwamba tuna qualify vipi.
Mm.
No, no, no. Ni issue ya kwamba tuna compete vipi. Kwa tuna miaka 4 ya kuandaa jinsi gani tuta compete, sio ku qualify, ku compete, kwa sababu tayari tumeshapata huo mseleleko.
Mm. Yeah. Kwa hiyo ni jukumu kubwa la wanaosimamia mchezo wenyewe wa soka.
Yaani unajua changamoto hii ni pamoja bidi ya mataifa matatu. Wewe unaweza ukawa unajiandaa vizuri, alafu kuna mwenzako miongoni mwa nyie watatu maandalizi yake labda ni ya kusuasua. Naomba Mungu maandalizi yake ya kusuasua yawe ya timu, lakini yasiwe ya miundombinu ya uandaaji wa michuano yenyewe, kwa sababu atawafelisha vibaya sana.
Mm.
Kwa hiyo ni bora kila mtu atekeleze majukumu yake kwenye kuandaa michuano. Hilo swala la timu yeye ikiwa mbovu, hiyo ni shauri yake. Apige mechi zake tatu akiwa nyumbani kwao, aishie makundi basi. Lakini kwenye kuandaa michuano, hapa ndipo ambapo Karia pamoja na rais wa FUFA na Kenya wanatakiwa kushirikiana kwa pamoja sana, pamoja na mawaziri wa hizi wizara za kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Yeah.
Lakini mpaka wanafikia kwenye hatua ya kuweka hii pamoja bidi, manake wamekaa chini, wameelezana mipango, wakaangaliana na bajeti ambazo wanaweza wakatenga, na pamoja na kuandaa vitu ambavyo vinawezekana kuandaliwa, kwa sababu hapo vinahitajika viwanja 8 katika mataifa matatu.
Mm.
Hatuwezi kukosa. Uganda.